Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, inavyoonekana ni kwamba hili beef la Gigy Money pamoja na huyu mwanamke ambaye kwa sasa hivi bwana ndo amemchukua mpenzi wake ambaye ni Hunchi Huncho yule Mnigeria linazidi kuwa kubwa sana mitandaoni. So tumekule kwanza ngoja kwanza tuanze kwa sababu hii naona na yenyewe imeanza kuwa series.
Yeah, imeanza kuwa movie.
Hii imeanza kuwa movie na hii movie itakuwa ni Telemundo. Hii ndo itakuwa ndefu balaa.
Yeah. Tayari sana kwa sababu Gigy hapoi. Gigy yeye huwa kwa sababu wale wengine kunafikia point wanapoa. Sasa huyu huwa hapoi mpaka wamkamate.
Hapoi mpaka mkamate kwamba Gigy acha, Gigy, Gigy ulikofika ni mbali, Gigy acha.
Tulia Gigy, acha. Acha. Huyu hawezi akaacha.
Unaona? So kama tunavyofahamu kwamba Gigy Money kwa Hunchi Huncho kwa kweli hana usemi.
Yeah.
Gigy Money kwa Hunchi Huncho alishamalizwa.
Yaani yule jamaa kama alikuja na dawa za, yaani yule naisi alikuja na dawa za Nigeria.
Na zimemkamata.
Na zimemkamata Gigy. Gigy zitamtesa. Gigy anapata ujasiri wa kumwacha jamaa, lakini jamaa anajua alipomshika ni wapi.
Alipomshika ni wapi? Kwa atamwacha siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu kashammiss.
Kwa ataumia bure.
So kinachoendelea ni kwamba Gigy Money bwana akaweza kuingia live kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuzungumza live kuhusiana na huyu mwanamke ambaye kwa sasa hivi bwana ndo anayeonekana naye in town, yule Mnigeria akamshika. Mnigeria kashikwa kashikika.
Kashikika
Unajua zile, yani kashikwa kashikika.
kabisa.
Kwa yule binti. Huyu binti bwana mimi sijamjua bado ni nani, lakini ni moja kati ya binti ambaye ana shepu yake nzuri, mdada fulani mwenye rangi yake nzuri mjini, rangi yake white fulani hivi amazing na nini, joto joto la dasi, unajua tena mtu anatakata.
Yeah. Yeah, kabisa. Anaonekana mrembo.
Mtu anaonekana mrembo.
Lakini ukimpeleka ukamhamisha tu ukampeleka hata Moshi ndani ndani kule kwenye migomba atajuta.
Anajuta.
Anajuta ameshabadilika.
Mtu unashangaa amebadilika, amekuwa brown. Unajua zile, amekuwa pinki.
Amekuwa pinki. Tunaanza kutofautiana
So Dar es Salaam mtu unakunywa maji nini unakuwa mweupe unatakata. So ndo mdada ambaye kwa sasa hivi bwana yupo na Hunchi Huncho ambaye alikuwa ni mpenzi wake Gigy Money. So Gigy Money baada ya kuona hii video ina trendi, na mara ya kwanza tumekuletea moja kati ya story kwamba Juma Lokole ndo kavujisha hiyo video kwenye akaunti yake ya Instagram kule, na akasema kwamba jamani, kumbe watu bwana wago wanakaa macho kodo. Yani akiwa mtu fulani akiwa na mwanaume unashangaa yule mwanaume kumbe analiwa target.
na watu wengine
Kwamba yani siku kimwacha tu unashangaa ameshaenda. Wanaume tuko wachache.
sana.
Wanaume tuko bilioni 2, wanawake mko bilioni 7 sijui 4, 5, 6.
Tunagombaniwa. Sisi tunagombaniwa ni dhahabu, madini haya.
Kwa hiyo tunagombaniwa. Yaani tukisema tunyamaze tusiwatongoze wanawake lazima mjitungue kwetu.
Watalia mno, watateseka.
So Gigy Money bwana akaamua kuingia live na kumchana makavu huyo mwanamke ambaye yupo naye huyo Hunchi Huncho. Kwa kweli amemtukana matusi, mwambia kwamba mimi nimeshalala naye sana.
Yeah. Sana, miaka mitatu.
Yeah, nimekaa naye sana. Usijali kwamba labda utakapolala naye utaitwa Gigy Money.
Huwezi kubadilika.
Huwezi kubadilika. So tumsikilize.
Au ni VIP.
Tumsikilize hapo hivi Gigy Money akizungumza kwa hasira, kwa ghadhabu na sijui nini. Watu wengine wanasema kwamba jeuri, kwamba Gigy Money anaongea kwa jeuri tu, lakini moyoni anaumia.
Moyo anaumia kikweli, mtu anaona sura tu inaonekana huyu hapa anaumia.
Anaumia. Tumsikilize Gigy Money hapo, alafu tuje tuendelee na stories zingine. So hiyo video ambayo naiona hapo, ako kakipande ka video ambako Gigy Money alikuwa live kwenye account yake ya Instagram. So design kama Juma Lokole bwana akapata kukachukua na kukaweka kwenye account yake pia ya Instagram.
Kweli.
So huyu Juma Lokole akasema kumekucha, mambo ni moto.
Mambo ni moto. Kwa Gigy hajalizika kwamba kwa sababu yeye Gigy anasema kwamba amemwacha yule mwanaume. Sio Hunchi Huncho kamwacha Gigy. Gigy ndo kamwacha Hunchi Huncho. Umeona?
Kweli.
Lakini sasa ile video inaonyesha kama Gigy kuna kitu ambacho anapitia hasa hivi baada, unajua siku zote hakuna mwanamke au mwanaume anayependa baada ya kuachana mpenzi wake apate tena mshikaji mwingine au apate mwanaume mwingine.
Kweli.
Kwa hiyo Gigy alikuwa anachukulia mimi kishachaniwa hapa, hatapata mshikaji mwingine, hatapata mwanamke mwingine ghafla.
Kutoka mbongo.
Lakini kutoka hapa Tanzania, lakini ndani ya mwezi, si hata mwezi haujaisha, si wiki mbili tu hizi kapata mwanamke mwingine.
Kumbe unashawekeza wiki moja. Wiki moja ni.
Kwa lazima Gigy apate stroke, emotional shock. Ha? Apate emotional shock. Yaani lazima achanganyikiwe kwanza, yani akili ikae, yani sasa kweli yani si tu huyu hapa mimi sijapata hata mshikaji, kwa sababu asema picha picha mingi anakuwa anamposti kuna Mkenya.
Unajua kweli wanasema adui yako muombee njaa.
Muombee njaa. Kwa hiyo alikuwa anamwombea Hunchi Huncho asipate. Sasa Huncho come time kabla hajapata mshikaji, kwa sababu anaenda kujitangaza single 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 woman, si single nani, kabla hajapata hii mwanaume Huncho anapost mapicha picha wako kwenye burudani. Sasa hapo lazima umie. Ndio maana dia akabidi aingie live aliongelee hili swala kwamba ye bana ye iko hivi na hivi na hivi, lakini anasema mimi nishatumia sana, mimi nimekaa miaka 3, wewe endelea tu, mimi niko VIP. Si unajua bana, lakini naona sasa hapa sura inakuja sasa hapa hivi inatia huruma kwa wataalamu wa mambo.
Wale wachunguzi wa mambo, wale wazee wa kuzumu.
Wachunguzi wa mambo Naomba Gigi sasa hivi yuko kwenye stress. Gigi ana hali mbaya. Gigi ana msongo wa mawazo. Kwa hiyo itabidi ambao marafiki zake wale wakina Masha Love waende wakaenea mshauri. Wale wataalamu wa mapenzi akina Mwijaku wamwambie bana Gigi, amu ukishaachana na mtu hata usitaki hata kufuatilia anaishije, unaona? Potezea kabisa ndio utaishi kwa amani. Lakini ukiona unamchokoza haitafika leo. Yaani itakuwa ni hatari.
Itakuwa ni noma So hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Juma Lokole kuposti video na kusema kwamba unakuta mtu kapangiwa future wife wake ni Gigi Money ila hajamjua tu.
sana. Ba kwamba mtu akisha Hapana.
Inaonekana ni wewe mshikaji wangu.
Hapana.
Unamkataa Gigi Money?
Wapo ambao wanamuelewa Gigi Money. Gigi Money
Kwamba unakuta mtu unapangiwa future wife wako ni Gigi Money.
Kama
Yaani kumbe unazurura huku, kumbe
wewe ndoto zako yani utazunguka mwisho wa siku kwenda kufia kwa pale kwa Gigi. Wewe ndo mwanamke wangu nimekuona. Gigi yule ni yule Gigi anaweza akakupiga tu umesinzia akakupiga na chupa. Gigi yule mkikorofishana naye yani kumuomba msamaha, mama nisamee mama, mimi mama sitarudia tena. Gigi yule anaweza akwambia ameisha afu kasinzia usiku akakumwagia hata maji ya moto sikioni. Ukaamka umevimba sikio au hausikii kabisa yani. Gigi mkorofi bana yule hatari.
Noma. Anaweza akakupasua.
Yule Gigi anaweza akakupasua hata na meza. Yani yule Gigi mimi namuogopa kwanza.
Unaweza kwamba alafu daktari kakosea sana kumtengeneza meno, kamfanya kawa gaucho.
Da, katengeneza meno? Katengeneza meno manake Kachongwa au?
Gigi Money. Kachongwa meno bwana.
Da. Mbona mambo ni moto haya?
Sasa mwana yani sasa hivi yani nikukenua tu.
Kwa katengeneza meno.
Katengeneza meno bwana.
Kwa kabadilika sasa hivi. Urembo unatafutwa huu. Urembo sio wa kivi wa sport sport.
Sio sport sport bwana.
Kwa hiyo kwa sababu urembo bana ni gharama.
Kuna wasa kwamba unaumia Gigi, hakuna unyamwezi kwenye love wewe.
Kweli.
Hakuna unyamwezi?
Hakunaga mtabe kwenye si mimi ni mimi mapenzi kawaida sana. Kina Chibu wana hela zao, wanafiaga point, wanaumizwa, wanaanza kulalamika, wanatunga manyimbo ya mapenzi kuumizwa. Wakina Harmonize wana majina, lakini wakina Wolper waliwaumiza na mpaka sasa hivi wakaanza kuwatungia manyimbo.
Mtu alikuwa anatoa milioni 30.
Milioni 30. Kwenye mapenzi hakunaga ameshagazoea kuumizwa, mimi waga natenda tu. Ipo siku wewe ambao unatenda, ipo siku utakuja nawe ukamatike, afu ule ulipokamatika na kuacha. Ndio anaanza kuzurura, nasikia mimi na bwana tu nikaliwe na papa. Niende tu na maji nikafe huko mbele.
Kuna sasa kwamba unaumia sana, unashindwa kujikaza tu, kumove on si mchezo.
Hatari sana, ni ya wachache.
Huwezi kumove on nitakuamie.
Wa kumove on nitakuamie. Sasa hapo unasikia, yani
Eti pita siku nisikuchungulie.
Yani hapo lazima. Kwa hiyo hapo naye amemchungulia huncho huncho. Akakuta na mpolo. Ameshatulia, amesha neti na katoto kengine kabisa, yuko busy, maisha ni burudani. Bongo patamu sana, yani kuhama haitaki uhame. Utakosa mambo mengi. Kina Gigi hapa si Gigi anaweza hata asile kabisa leo.
Hey.
Kwa hizi video hizi.
Kuna sasa kwamba unajikaza tu lakini moyoni unaumia. Kuna sasa kwamba unajichetua tu lakini rohoni unaumia. Kuna sasa kwamba mbona kama Gigi Money ana pointi nzuri hivi. Kuna sasa kwamba lakini mbona kama unaumia hivi. Kuna sasa kwamba anachekesha uso, uso umemsawazika, anaumia basi tu. Kuna sasa kwamba VIP na unashare na wasio VIP. Jamani, watu wana matusi kwamba VIP alafu unashare na wasio VIP.
Na wasio VIP.
Kuna sasa kwamba jamani, ila huyu anaumia anajikaza tu. Kuna sasa kwamba ukisikia Chidi Benz wa kike ndio huyu sasa. Ukisikia Chidi Benz wa kike ndio huyu.
Kashavurugwa kule. Wa kike ndo huyu.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.